Wana Fuse, Shalom, Bwana wasifiwe, assalamu alaikum. It's your think tank DJ Sma 255. Kama kawaida tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema tunazozijua na tusizozijua, na tunamwomba tusamehe kwa mapungufu yetu tunayoyajua na tusiyoyajua, na ambao wana mitihani tunawaombea Mungu awafanyie wepesi na awape nguvu ya kupita mitihani hiyo. Ni muda kidogo ambao sijatoa updates za Ukraine kwa sababu kinachoendelea kinafahamika. Nianze tu kwamba Ukraine kashambulia, kuna oil refineries kashambulia, kuna corvette moja ya Kirusi kwenye Sea of Azov ameishambulia, na baadhi ya mashambulio hapa na pale, ila mashambulizi yake sio game changer, hayana athari kwenye vita, yana madhara lakini haya change kinachoendelea kwenye vita. Sasa NATO amepanic na anachokifanya Urusi ndani ya Ukraine itabadilisha kabisa game. Nilisema Putin sasa hivi amekomaa katika kudeal na Marekani pamoja na NATO. Sasa hivi sio kama kipindi cha mwanzo, kama watu wanafahamu nisha discuss Minsk Agreement 1 pamoja na Minsk Agreement 2. Kama hujaniona, comment kwenye comment section ili ni post tena upate kujua Minsk Agreement 1 na 2. Na kwenye Berlin Security Conference ya mwaka 2009 na mambo mengi ambayo amejitahidi kuwa very lenient na kuwa very flexible na kuwa very accommodating, lakini sasa hivi hadanganyiki. Yani issue iko hivi, waongee naye wasiongee naye, waweke vikwazo wasiweke vikwazo, wapeleke silaha Ukraine wasipeleke silaha, yeye anapeleka moto ndani ya Ukraine. Na hata wakati yuko kwenye kikao na Trump, majeshi yake yalikuwa yanapeleka moto balaa bila kupunguza kasi, na pamoja na kwamba alikuwa kwenye mkutano yeye na Trump Alaska. Tunavyoongea, Kupiansk, Kramatorsk, Pokrovsk ni majimbo ya muhimu sana, yote anaendelea kusonga mbele. Sasa hili ambalo nataka kukwambia sasa hivi ndo linawafanya NATO wa panic. By the way, kama nilivyokuambia, napenda kujua unasikiliza kutoka wapi. Kwenye comment section andika jina lako na unasikiliza kutoka wapi. Kama huja follow YouTube channel ya DJSMA255, follow, like hii video. Kwanza amepiga jengo la British Council Kiev. Hili sio jambo dogo kidiplomasia. Alafu Special Forces wa Urusi, wale Spetsnaz, wako active Odessa, wana neutralize sehemu za muhimu ndani ya Odessa, magala ya NATO, magala ya silaha na sehemu ambazo ni strategic zina haba mercenaries ndani ya Odessa. Na haya ni maandalizi ya kuikamata Odessa. Sasa kwa wale ambao hamuifahamu Odessa wala mjui umuhimu wake, Odessa ni bandari katika mpaka wa Ukraine. Kuna sehemu ambayo imepakana na bandari Black Sea. Urusi akiikamata Odessa, Ukraine inageuka kuwa landlocked country, na hii ni game changer. Kwa ambao hamfahamu maana landlocked country, ni mfano wa Uganda, mfano wa Rwanda, Burundi. Ni nchi ambayo katika mpaka wake hana bahari. Kwa hiyo njia pekee ya kufika kwenye bahari lazima apite katika nchi zingine. Kwa hiyo kuigeuza Ukraine kuwa landlocked country itakuwa ni pigo kubwa sana la kistrategy. Na kama nilivyokuambia, currently sisemi kwamba ni leo wala kesho, lakini as we are speaking sasa hivi tunavyoongea, Special Forces wa GRU, Special Forces wa Spetsnaz wako active ndani ya Odessa, wana neutralize sehemu za msingi za kimkakati and tactical. Sasa NATO wamepanic, wana discuss options. Hebu tuziangalie. Reuters wana report military options ambazo wana discuss kati ya US na EU. Exclusive military options for Ukraine discussed by US European National Security Advisors. Kwa hiyo Marekani na EU wanajadili options ambazo ziko mezani, ni kitu gani ambacho wanaweza kufanya kuzuia progress ambayo Mrusi amekuwa nayo, na kipindi cha miezi miwili mitatu iliyopita Mrusi ameongeza kasi na anakuwa na mafanikio makubwa sana katika medani ya kivita.
Na nikisema hivyo haimaanishi kama nilivyotaja, nilianza nikasema kwamba Ukraine naye ana mashambulizi yake, yana mafanikio yake, lakini hayana impact kwenye general battlefield. So moja ya options ambazo wana discuss ni kuweka no fly zone. Sasa how will they implement it? Yani uta implement vipi no fly zone? No fly zone ilikuwepo Iraq, no fly zone ilikuwepo Libya wakati wa utawala wa Gaddafi na Saddam na sehemu zingine. No fly zone maana yake ni kwamba wanadhibiti lile anga, hakuna ndege yoyote ambayo wao hawajaidhinisha iruke pale. Maana yake ni kumzuia ndege za Mrusi zisiruke pale. Unazuia vipi? Ili kuimplement inabidi wao wa engage directly, either kwa ndege zao. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa ni direct hot war kati ya NATO na Urusi, au wanataka wapeleke air defenses. Sasa air defenses zimeshapelekwa aina zote ambazo unazijua wewe, ziko kwenye inventory ya Western countries, kuanzia Patriot, kuanzia NASAM na zinginezo. Kwa hiyo kuimplement no fly zone ni almost impossible unless wanaingia kwenye vita vya direct kati yao na Urusi, na wakipeleka air defense system tunafahamu kwamba zitakuwa neutralized kama vile tumeona currently Mrusi anafanya. Tunavyoongea, mkuu wa British Air Force yuko ndani ya Ukraine, wanajadiliana. Tunavyoongea, mkuu wa British Army yupo ndani ya Ukraine, wanajadiliana. Na katika nchi ambazo haipendi Urusi ni Britain, Uingereza, wao na Poland na wengineo. Sasa tujiulize, Reuters wameripoti Marekani na EU wana discuss security options. Je, zitakuwa na impact gani? Ili tuelewe, hebu turudi nyuma kidogo, tuangalie historia inasemaje. Mwaka 2003 Ukraine, mnakumbuka ile counter offensive ambayo ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa iko planned na ilisimamiwa na Marekani, ilikuwa directed na ilisimamiwa planned kila kitu na US na washirika wao, na specifically General Cavoli ndo alikuwa in charge. Matokeo yake ni kwamba Ukraine walipoteza zaidi ya wanajeshi 200,000. August mwaka 2024 waka plan same thing kwenye Kursk offensive. Matokeo yake walitegemea kwamba ile offensive wakikamata Kursk itapelekea Mrusi atoe majeshi yake kwenye frontline ili arudi nyuma kuiwezesha au kuiokoa Kursk, kitu ambacho hakufanya. Mrusi akatumia anao reservist wake ambao aliwatumia. North Korea akapeleka wanajeshi wake, kwa hiyo haikuathiri chochote kwenye frontline, na matokeo yake walipoteza zaidi ya wanajeshi 80,000. Sio maneno ya DJ Sma, haya ni maneno ya Larry Johnson, CIA ex-analyst. Huyu ni mchambuzi wa CIA. Sasa nikupe tu taswira hali ilivyo sasa hivi. Nadhani mmesikia kwamba kuna breach, kuna hackers walihack wakatoa takwimu kwamba Ukraine amepoteza wanajeshi 1,700,000. General McGregor anakwambia wamepoteza 1,800,000. Huo ni upande wa Ukraine. Tutakuja upande wa Urusi. Sasa tuanze mwanzo wa vita ilivyoanza mpaka sasa hivi ili tujue battlefield imekaaje, kwa sababu lazima tuende kwa facts, lazima tuende kwa takwimu, huwa hatuendi maneno matupu. Russia Februari mwaka 2022 alikuwa na wanajeshi 175,000 walioingia kwenye special military operations. Alizidiwa 5 kwa 1, yani kwa kila mwanajeshi mmoja wa Urusi aliyoenda kulikuwa kuna wanajeshi watano wa Ukraine ambao walikuwa well trained, wametrainiwa vizuri na walikuwa well equipped na walikuwa structured vizuri. Na hii ili kuelewa, nadhani mkisema ni post Minsk Agreement 1 na 2 mtaiona kwamba kuna sehemu aliyekuwa kansela wa Ujerumani Angela Merkel alisema kwamba hatukuwa na mpango wa kuimplement Minsk Agreement, bali tulikuwa tuna buy time Tunatafuta muda ili tuwa train na tuwawezeshe majeshi ya Ukraine. Kwa hiyo February mwaka 2022 Mrusi alizidiwa 5-1 wakati anaanza kwenye special military operation. Sasa hivi tunaongea mwaka 2025, Urusi ana wanajeshi 650,000 ambao ni properly trained, properly equipped na wana experience. Kumbuka baada ya issue ya Wagner na inachoaminika kwamba ni kifo cha kiongozi wake, wanajeshi wa Wagner walikuwa absorbed, walinyonywa na kuingizwa na kuwa integrated kwenye jeshi la Urusi. Wale watu walikuwa na uzoefu ya hali ya juu sana. Kwa hiyo wako ambao wako pale. Kwa hiyo currently kuna wanajeshi kati ya 650,000 ambao ni properly trained, properly equipped and properly experienced wa Kirusi wanaoperate ndani ya Ukraine. Upande wa Ukraine ana wanajeshi kati ya 350,000 na 400,000 ambao baadhi yao wako properly trained, lakini wao sio properly trained. Tumekuwa tunaona video nyingi sana Ukraine anaenda katika miji yao, anachukua vijana, anachukua wazee, ameongeza mpaka umri wa kudraft kwenda juu na kushuka chini. Anawachukua, wanapewa training ya muda mfupi, wanatupa kwenye front line. Sasa matokeo ya hizi idadi maana yake nini? Juzi tu hapa, juzi. Unajua kwenye vita kila baada ya muda huwa kuna mabadilishano ya wafungwa na wafu, kwamba jeshi la Ukraine litakamata wanajeshi wa Urusi, jeshi la Ukraine litaua wanajeshi wa Urusi, jeshi la Urusi litakamata wanajeshi wa Ukraine, jeshi la Urusi litaua wanajeshi wa Ukraine na maeneo ambayo wanashikilia. Kwa hiyo kinachotokea kawaida kwenye vita huwa kuna swap, mnabadilishana wafungwa na mnabadilishana wafu. Juzi walibadilishana wafu, wafungwa sitaki hata kuongelea, nataka kuongelea wafu. Urusi alipokea wanajeshi 19 kutoka Ukraine. Kabla sijakutajia otea, Ukraine alipokea wanajeshi wangapi? Ukraine alipokea wanajeshi 1,000 waliokufa. Wafu 1,000 alipokelewa kutoka Urusi kwenda Ukraine. Na Ukraine alitoa wafu 19 wa Kirusi kwenda Urusi. Hizi ni takwimu, mnajua tuendagi maneno matupu, ni facts and logic. Nenda kafanye research yako. Ratio yake inamaanisha kwa kila mwanajeshi mmoja wa Urusi anayekufa, wamekufa 20 wa Ukraine. Kwa hiyo hali kwenye battlefield ni mbaya. Witkoff amesema peace deal tutegemee mpaka end of the year, mwisho wa mwaka huu. Sasa hivi tuko August. Mpaka by the time inakuja hiyo, naamini Donetsk itakuwa kwa uzima wake, Luhansk na Donetsk kwa ukamilifu wake itakuwa chini ya Mrusi. Si ajabu aidha wakaikamata au wakawa wameshatafuna eneo fulani la Odessa. Kuna mengi sana ambayo yatatokea ndani ya muda huu. So ila hali ni mbaya na ndio maana wamepanic. Hivi tunavyoongea, Uingereza na Ufaransa wako kwenye mchakato na IMF kupewa bailout kama kilichowakuta Greece. Kama mnakumbuka, hali yao ilikuwa ni mbaya sana mpaka wakapewa bailout. Kwa hiyo hali ya kiuchumi ya Uingereza na Ufaransa ni mbaya kiasi kwamba wanataka kwenda kuchukua mkopo wa kuwaokoa kutoka IMF. Nilishasema na ninarudia, vikwazo walivyoweka kwa Mrusi vinamuumiza Mrusi, lakini vinawaumiza wao zaidi kuliko vinavyomuumiza Mrusi. Na game imechange. Ile issue ya Venezuela ile nitakuja kukuelezeni kwa nini it's a big deal. Na ule ujumbe sio kwa Venezuela peke yake, unamuhusu sana Brazil na nchi zingine za BRICS. Nitakuja kukuelezeni. So hii ni update kwa ufupi, kadri muda unavyoenda zinakuwa zinatokea. By the way, kama hujafollow page ya DJSMA255, follow, like, bonyeza kikengele ili upate updates. Support yenu ni muhimu.
Inabidi Fuse iweze kujiendesha. Fuse ina gharama zake, kuna equipment zinahitajika, kuna studio ambayo mnafahamu. Support yenu ndio imetufikisha tulivyofika, na ambaye anataka kusupport namba hii hapo 0764 124 124. Tukutane kwenye comment section. Like video inasaidia kufikia watu wengi. Comment hapo, bonyeza kikengele. Wana Fuse, kama unataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, usitume SMS, usipige simu, tuma message ya WhatsApp. Andika nataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, then tutaendelea kuanzia hapo. Subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. YouTube inaandikwa DJSMA255. Bonyeza notification button ili unapata update kila video inapotoka. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link kila Fuse punde DJ Sma anapopost makala yote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vile vile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa, unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.